Wajue kwamba watu wamejificha. Na hiyo ni tabia ya Adam. Alipomsikia Mungu anakuja, Adam akaenda kujificha. Sasa ngoja nikwambie, kuna maeneo mengine huwezi kumfungua mtu bila kufungua password. Hilizi huwa tunafunga kiunoni, zinafichwa. Sasa na shetani huwa hataki ajulikane yuko wapi. Sasa hivi nilikuwa na mtu mmoja nimeonana naye, akaniambia mimi bwana niliwahi kwenda kwa huyo nabii namba 7, akaongea na mama mmoja akamsimulia kila kitu jinsi alivyo. Nikamwambia sasa wewe unaogopa nini? Akasema mimi kwani yani anaonaje hayo mambo ya ndani? Nikamuuliza pale nyumbani kwako una TV? Ndio. Huwa unamwangalia TB Joshua? Ndio. Huwa unaona anachokiona? Ndio. Una shida na TB Joshua? Akasema sina. Nikamwambia kwa nini una shida na nabii namba 7? Shida ni nini? Kuna vitu vingine haviwezi kufunguliwa kwako bila nuru ya Mungu kumulika, hata kwenye historia ya ukoo. Na hapo mahali pakiendelea kuwa giza, mtaendelea kunyanyasika. Sasa Mungu Baba anakuwa na nia ya kukusaidia. Ndio maana unakuta Mungu Baba anaweka hadharani. Huyu mama ninamfahamu, mimi namfahamu. Halafu hata nilipokaa na nabii, nabii hajui kama huyu mama niliondoka naye mimi ndio nimeondoka naye na gari jana. Huyu mama watoto wake na wafahamu, maisha yake na wafahamu. Alipoingia ndani ya gari alisema nimechoka. Haya maneno alikuwa anatumia nabii hapa. Huyu mama aliniambia ndani ya gari, mtumishi, mimi nimechoka. Alafu akaongea sentensi moja nikiwa ndani ya gari, maana nilienda naye kwenye nyumba moja ya familia huko ndani. Akaniambia hivi, unaelewa nimeombewa sana, nimeenda kwenye maombi kila mahali, mpaka unafika mahali unajaribiwa kwamba uende kwa waganga. Sentensi alizungumza jana usiku. Kwa hiyo kama ningekuwa nimeongea na nabii sijaona naye mimi, nimekaa naye dakika 10 sijui ndio tukaingia hapo. Kwa hiyo alipokuwa anasema, alipoanza tu kusema kuna mama mmoja ametoka Kijenge akapita Lutheran. Ni kweli Lutheran Kijenge, huyu mama ndio nilipomshusha akapandisha na barabara akapita Lutheran Kijenge kwenda nyumbani kwake. Nyumbani kwake napafahamu. Na kwa Ngulelo ana duka lake kwa Ngulelo. Kwa hiyo leo hata aliposema kwamba alipanda toyo, na nikajua kabisa kwamba kutoka nyumbani kwake mpaka hapo kwa Ngulelo lazima apande toyo. Kwa hiyo wakati anaanza kuongea, mimi nilikuwa namwangalia yeye, nilijua ni yeye. Alipoanza tu kuongea mara ya kwanza, Roho Mtakatifu akaniambia, yule mama yako nilikuwa naye jana. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hajanyoosha maelezo, ngoja niwaambie jamani, hata mimi natoka kwenye ukoo wenye dhambi na wala sioni aibu. Kama dhambi yangu nikiitaja nitaokolewa, sitaona aibu, sitajificha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo haina haja ya kuogopa manabii, na ndio maana unakuta manabii makanisani hawatakiwi. Kwa nini? Kwa sababu baadhi ya watumishi wana mambo yao ya chini chini, kwa hiyo wanaogopa asije akawekwa hadharani, kwa sababu haidanganyi. Kwani unafikiri walichokuwa wanamchukia Yesu nini? Alikuwa anaona. Kwa hiyo ikabidi waanze kumchukia. Kwa hiyo nataka uelewe hivi, mfano Mungu akikwambia kuna mahali babu yako alifukia chungu na ndio kinachokula uchumi wenu, unaogopa nini? Anaambia tutakishughulikia hicho chungu na maisha yako ya kiuchumi yatakuwa mazuri. Nataka uelewe hiyo, kwa sababu shetani nguvu yake ni wewe usijue amejifichia wapi, amekamatia wapi. Na manabii kazi yao ni kuweka nuruni hapo mahali ambapo shetani anapatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekutana na watu wengi wanaogopa. Hata mke wangu wakati naenda naye kwa TB Joshua mara ya kwanza alisema tuombe TB Joshua asione kitu chochote. Nikamwambia una shida gani? Wewe twende tu. Akakataa.
Akasema hapana, njoo tuombe. So, nikamwambia unaogopa kuna nini unachokiogopa? Tukapangwa tukae kiti cha mbele, mke wangu akakataa akasema njoo tukae kiti cha nyuma. Nikamwambia kwa nini? Nini kinachokuogopesha? Mimi ndio mume wako huko na mimi hapa. Na mimi sina wasiwasi. Na labda mimi ninatokea kwenye ukoo mgumu kuliko yeye. Mimi nimetokea kwenye ukoo wa kichifu. Walikuwa wanachinja watu. Ili jina Mwabukusi, mwa wa jamii ya Bukusi, uchifu. Kwa hiyo Mwabukusi sio jina. Ni kama useme Mwamangi, Mwamangi wa ukoo wa kina Mangi. Ndio maana ya Mwabukusi. Mwabukusi sio jina. Mwabukusi ni cheo. Anatoka boma kubwa. Mimi natoka boma kubwa. Na kwenye boma kubwa tu huwa tunaoa wanawake wengi. Kwa hiyo roho ya zinaa inakuwa rahisi sana kwa watu tunaotoka maboma makubwa. Kwa nini? Babu alikuwa na wake wanne. Kwa hiyo hapo ndio ibilisi anaweza akanikamatia mimi. Lakini kitu kingine cha sisi watu wa maboma makubwa, majivuno. Majivuno. Yote hata Malegwana ni walioko hapa ni majivuno. Hata watoto wanaotoka kwa Malegwana ni wana majivuno. Nataka uelewe hiyo. Ukienda Machame wakina Mushi wana majivuno. Yaani hata wakifika mahali wanajiona wao ni wao. Kwa nataka muelewe hiyo. Kwa hiyo kitu kibaya kwa sisi tunaotoka maboma makubwa, kiburi na majivuno. Kwa hiyo lazima mimi nijue unyonge wangu uko wapi kwenye kiburi. Kwa hiyo inabidi niombe nini? Unyenyekevu na utii. Nimwambie Mungu nitengeneze niwe mnyenyekevu na mtii. Bwana Yesu mwenyewe alikuwa chifu, lakini alijinyenyekeza akatii hata mauti. Na mimi pamoja nimetoka boma kubwa, lazima nijinyenyekeze na kutii kwa Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huduma za manabii hazina shida. Kinachosaidia atakueleza changamoto yako iko wapi. Aliposema magonjwa kwa watoto, ni kweli mtoto wa huyu mama ameumwa sana, mpaka nilipokuwa Afrika Kusini wakati fulani alinitumia message ananiomba nimfuate Dar es Salaam. Aliumwa sana karibia ya kufa, mpaka alikuwa anachanganyikiwa, na mtoto alikuwa anafanya kazi yake nzuri, ana mshahara wake mzuri. Kwa hiyo aliposema watoto magonjwa, ndiyo hata jana yenyewe kwa sababu naomba umuombee sana huyo binti kwamba Bwana amponye. Kwa hiyo naomba msiogope. Hata ngoja niwaambie, hata wachawi wanapofanya uchawi hawatakiwi kabisa kusema wametoka kufanya uchawi namna fulani. Hawatakiwi kutoa taarifa za vikao vyao vya uchawi, hawatakiwi. Wakishatoa tu taarifa, ule uchawi unaanza kuishiwa nguvu. Kwa hiyo usiri ni jambo la muhimu kwenye ulimwengu wa roho wa giza. Na kwa hiyo Yesu kazi yake ni kumulika mahali ambapo hawa jamaa wamefukia vitu vyao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo naomba usiogope. Mungu haji kukunyanyasa, kukunyanyapaa. Mwanadamu akijua unyonge wako atautangaza, lakini Mungu hakutangazi. Na kwanza anajua vitu vyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Kwa hiyo wote mnaotoka maboma makubwa, roho ya zinaa ni roho inayoshika sana watu wa maboma makubwa. Roho ya kiburi na majivuno. Kiburi na majivuno hata shuleni. Yaani unataka uwe kiongozi tu wa wenzako. Kila mahali unataka wewe uwe kiongozi. Kwa hiyo hata kama unaenda kuoa huko ama kuolewa, pambana na hizo roho. Maana wasichana wengi wananiuliza, mbona nafuatwa na wanaume wengi, wanaume waliooa, wanaume, unaanza kulaumu hao wanaume. Wewe mwenyewe ngoja nikueleze. Usilaumu mtu anayekuja kukufuata. Mimi nikijipaka mavi hapa, nzi si watakuja? Si niondoe mavi, nzi wataacha kuja. Kwa hiyo futa hayo mavi ya uchifu, nzi hawatakuja. Mimi ninapomfuata mwanamke, sio kwamba mimi ndio na pepo la uzinzi. Inawezekana yeye ana pepo la uzinzi linaniambia njoo, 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 njoo. Sasa mimi maskini ya Yesu sina nguvu, naenda tu, naenda tu, naenda. Mimi nikiwa na pepo kubwa kuliko pepo lako, utakuja tu. Nikiwa na pepo lenye nguvu ya uzinzi kwangu, wewe utakuja tu, hata kama nisipokuambia neno, utasema nakupenda, utaanza kujigonga mwenyewe. Na Nataka muelewe hizo siri. Kwenye ulimwengu wa roho hatuoni, lakini kwa sababu hata mapepo, kuna pepo mkuu wa majeshi, pepo mkuu wa polisi, pepo rais liyapo. Kwa hiyo watu wenye roho ambazo hazina nguvu wanapata shida. Bwana Yesu asifiwe. Nataka muelewe hivyo vitu. Haleluya. Haleluya. Maombi yetu ni maombi ya kupenya. Na nimesema tunapenya kwa kutumia damu ya Yesu. Na hapo mahali hata kama paliwekwa miiba, Yesu alivikwa taji ya. Kama palikomelewa msumari ambao hauwezi kung'oka, Yesu alikomelewa nini?
Msumari.
Na kusomea mstari sasa wa namna ya kufanya uchawi, alafu nataka tuvuke kwenye mlango wa uchawi. Bwana Yesu asifiwe.